Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati, ndio wakati.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Ikiwa leo ni siku nyingine, siku bora kwako na kwangu pia. Tuko hapa Malela Mwisho, Malela Stendi, ambapo kongamano kubwa la huruma ya Mwenyezi Mungu linafanyika katika viwanja hivi kuanzia siku ya leo, siku ya tarehe 5 mwezi wa 7, ikiwa leo ni Ijumaa ya kwanza kabisa kwa mwezi huu wa 7. Tuko hapa, lengo ni kongamano hili la huruma ya Mwenyezi Mungu, kongamano ambalo litasimamiwa na mashehe mbalimbali, lakini pia Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadiri tutakuwa naye hapa. Kama vile ambavyo nimekuambia kwamba hapa ndipo Malela Mwisho, Malela Stendi, kama hivyo ambavyo unaona niko juu ya chombo hiki cha usafiri, ni mgundi huu wa bodaboda, lakini hata vyombo vyote vya usafiri huwa vinaishia hapa kurudi maeneo ya Vianzi, Vikindu na maeneo kadha wa kadha. Kongamano hili ambalo litakuwa ni dua mbalimbali, dua ya kuiombea nchi yetu, dua ya kumwombea rais wetu Samia Suluhu Hassan, dua ya kuombea wafanyabiashara, dua ya kuombea wasafirishaji kama hawa, lakini pia itakuwa ni dua ya kuombea watoto wadogo wanaodondoka mashuleni, watoto wetu hawa, wajukuu zetu. Vyote kwa pamoja vitafanyika hapa katika uwanja huu wa Malela Mwisho siku hii ya leo. Sauti unasikia ni Alhabib Mungia. Matangazo haya yakisimamiwa na director Vasha, ndio yuko pale nyuma ya kamera, yuko Awadhi. Kwa pamoja tukihisaniana hivi, bila kumsahau mchambuzi wangu Heri Mpinga Shari, ambao kwa pamoja tutakuwa tuko hapa. Nikwambie tu wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Je, huogopi? Hii ndio slogan kubwa ambayo nakuja nayo, lakini kama hivyo ambavyo nimekuambia tumepokelewa hapa na wenyeji wetu hawa namna moja ama nyingine, ili walau tuweze kupata mawili machache kutoka kwao. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam warahmatullah.
Alhabibi, jina lako nani?
Abdurashid.
Uko hapa nadhani ndio sehemu ambayo unapata riziki yako, lakini pia ndio sehemu ambayo kongamano linafanyika eneo hili. Mmejiandaaje wana bodaboda hapa kumpokea Sheikh Sharif leo?
Sisi tumejiandaa vizuri tu kumpokea Sheikh Sharif.
Taarifa zake umezisikia sehemu yote labda au kupitia tu vipeperushi?
Mimi nilisikia tu kwenye matangazo na vipeperushi nimesoma.
Unamfahamu?
Hapana.
Hukuwahi kumuona pale Vianzi?
Vianzi nilimuona.
Lakini hukufika karibu pale kujua nini ambacho anakifanya. Nini neno lako nataka umwambie Sheikh Sharif? Lolote tu unalojisikia kumwambia.
Mimi akaribie tu mji wa Malela.
Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati. Sasa niko na ndugu yangu hapa akiwa na yeye tabasamu lake bashasha kuweza kuwa karibu zaidi katika kongamano hili la dua. Asalamu alaykum. Bwana, jina lako kaka?
Naitwa Sajani.
Uko hapa kwa ajili ya kushuhudia haya ambayo yanafanyika. Unamfahamu Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadiri?
Hapana, sifahamu.
Kupitia labda vipeperushi, mitandao ya kijamii ama lolote lile ambalo sababisha labda umjue ama usimjue.
Naona tu picha lakini sijawahi kukutana naye face to face.
Na uliposikia kwamba kuna kongamano hapa Malela, Sheikh Sharif atakuwepo hapa, umejiandaje labda kusikiza kile ambacho atakifanya?
Mimi nimejiandaa nimsikilize yale maneno ambayo atakayozungumza ya labda itaniafiki inshallah. Mwenyezi Mungu atajalia heri.
Lipi kubwa ambalo ungeomba labda akufanyie wewe kama wewe?
Mimi nilikuwa naomba atufanyie dua, umeona zile riziki yetu zidie kufunguka, umeona anifanyie dua ambazo yani niwe na amani, umeona isiwe na mitihani katika kazi zangu ambazo nazozifanya. Kwa hiyo natarajia kwamba hivyo kwamba aidha ataweza kuifungua riziki yangu na kufanya mambo mengine na kujaribu familia yangu, basi ndio hivyo shehe.
Sheikh Sharif, haya ni makubwa, wana Malela wanategemea zaidi kutoka kwako, uweze kuwafanyia dua wana Malela wafanikiwe, lakini pia wapate riziki zilizokuwa za halali. Wanafanya kazi ngumu hizi, lakini mwisho wa siku kipato kinakuwa hakuna. Yote hii ni kwa sababu ya kwamba hawa wamekwamishwa. Asalamu alaykum kaka.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jina lako ndugu yangu?
Ni Sheikh Saidi.
Sheikh Saidi, leo ndo tunaanza kongamano hili na Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadiri ndo atakuwa yuko hapa. Unamfahamu Sheikh Sharif?
Hapana, sijawahi kumuona.
Kwa kumsikia labda?
Nimeshawahi kumsikia tu sehemu mbalimbali ila sijamuona kwa macho.
Kubwa zaidi ambalo labda umelisikia la Sheikh Sharif ni lipi?
Kwamba anaombea watu wenye matatizo tofauti tofauti na Mwenyezi Mungu anawajalia kuondokana na matatizo hayo.
Wewe kama wewe, kwa sababu umesikia hilo na limekuvutia, umejiandaje hapa labda na
Nimejiandaa nami pia nije niwe miongoni mwa watakaoombewa dua. Mwenyezi Mungu insha Allah anifanyie wepesi kwa majambo yangu.
Mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, lakini nikwambie tu hiyo sio hali yako, hakika umekwamishwa. Kwa uchache tu tukiwa tumeanza hivi, nikwambie tu tukiwa tumelianza jiramba hili watu wawili siku hii ya kwanza. Niko hapa Alhabib Mungia, lakini nyuma yangu yuko director Vasha ambaye kwa pamoja yeye ndo nitashirikiana naye kwa namna moja ama nyingine, lakini pia wenzetu tutaungana nao mara tu msafara wa Sharifu utakapokuwa umefika hapa. Nikwambie tu wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Endelea kufuatilia Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Lakini pia mtazamaji ambaye unaendelea kuyafuatilia haya, stage ikiwa imepambwa vizuri na wahadhiri, mashehe wakiwa wako pale, lakini wamama wengi wakiwa wamejitokeza eneo hili la Malela Mwisho hapa kuja kuangalia kile ambacho kitafanyika hapa. Mume wa wachawi Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadiri atakuwepo katika uwanja huu muda mchache ujao kutoka sasa. Subscribe, like, share. Muda wa swala, tuingie kwenye swala kwanza. Nyuma ya kamera yuko Vasha, mimi ni Alhabib Mungia, wabillahi taufiki.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu sahihi, ndio wakati sahihi, ndio wakati.